Wananchi wamepigika, lakini serikali inaamua kulazimisha kukusanya kodi. Ilikuwa ni swali la kujiuliza, serikali ina mpango gani kuandaa matajiri ili waje kulipa kodi kuiongoza serikali? Serikali haina mpango wa kuandaa matajiri. Tulitarajia miaka yote hii 30 ya kuanzishwa kwa Chadema tungewapata kina Mo kama 200 hivi, nchi hii isingehangaika na wananchi. Lakini wakina Mo wangapi wameandaliwa na serikali ili tupate nguvu ya ulipaji wa kodi? Kwa sababu wanaolipa kodi ni wafanyabiashara wakubwa ambao ndio wameendelea. Tulitarajia serikali ituambie kwa muktadha huu ni mashamba mangapi makubwa ambayo serikali imefanya mkakati wa makusudi kuwezesha kuendesha viwanda vyetu. Hakuna mashamba ya chai, hakuna mashamba ya kahawa, hakuna mashamba ya pareto, hakuna mashamba ya mitiki. Yaani kila kitu ni shida. Sasa matokeo yake serikali imegeuka nyuma, inaenda kwa wananchi wadogo wadogo. Wananchi sasa hivi hali zao sio rafiki kabisa. Unaweza kuiona serikali ambayo ina nia njema ya kutaka kuwaendeleza Watanzania. Ukiangalia, mimi nitazungumzia dakika zangu chache hizi, nitazungumzia juu ya mambo ya ardhi. Wizara ya Ardhi ndio wizara pekee ambayo ndio chimbuko la uchumi wa nchi. Fedha iliyotengewa inazidi pesa ya mikate ya viongozi wa serikali. Wametenga bilioni 405.85. Yaani hiyo ndio wizara ambayo inatakiwa ilipe mishahara, ilipe madeni, ipange miji, ifanye upimaji, ifanye uthamini na ifanye umilikishaji. Imetengewa bilioni 405. Hela ya chai wametenga trilioni 7.5. Hiyo chai jamani, wako serious hao? Hatuwezi kuwa na serikali ya namna hiyo. Yaani chai trilioni 7.5. Bajeti ya Wizara ya Ardhi ni bilioni 405. Hawa wanatakiwa waende wakatengeneze maeneo, wakapange miji ya kujenga viwanda, wakapange miji ya watu kulima, wakatengeneze mazingira ya watu wa kutalii. Leo unatenga pesa hii, unategemea nchi itoke hapa ilipo. Tumenasa, tunafanyeje? Bunge la Wananchi limeamua sasa kusimama. Lazima Watanzania tuwaambie kwamba mazingira ya bajeti iliyopo, matumizi ni makubwa kuliko maendeleo. Hatuwezi kwenda katika mazingira hayo, lazima tukatae hilo. La kwanza. La pili, unadhani serikali inataka kulipa madeni. Hayo madeni wanalipa pesa wanatoa wapi? Utagharamia wewe, ambayo Mheshimiwa Ruge wakati anawasilisha taarifa hapa, anasoma ripoti, alielezea kwamba Watanzania tumebebeshwa mzigo mkubwa wa kuiendesha hii serikali. Sasa Watanzania waliochoka, hii serikali tunataka kuipeleka wapi? Sitachoka nayo. Tanzania anahangaika na msosi wa siku moja, haijui kesho yake. Naleta maneno tu, nani anaiona kesho? Hapana, lazima tuione kesho yetu, na kesho yetu lazima iwe nzuri. Hatuwezi kuvumilia katika hali hii CCM wachezee chezee tu maisha yetu. Hatuwezi wafanyakazi, watumishi mbalimbali wanalipwa mishahara midogo, kila sehemu ukienda huduma hakuna. Wamefika mahala Wizara ya Ardhi inasema inajenga ofisi, ofisi hazionekaniki, mitaa yote serikali haina ofisi. Ardhi ni mali ya serikali, kwa Maana rais ndio msimamizi, lakini hawana ofisi. Watajenga kwa hii bilioni 405, walipe mishahara, walipe madeni, wafanye mambo mengine yote. Kwa hiyo hela ni ndogo sana, na hatuwezi kufika huko kulingana na mazingira yaliyopo. Niwaeleze jambo moja, serikali hii iliamua kupima ardhi kwa mwaka wa 2023 mpaka 2024. Jumla ya viwanja waliopima kwa mikoa ya Tanzania ni 95,456. Hizo ndizo hati walizozitoa kwa mwaka 23 24. Kwa hatua hii na orodha ya Watanzania na kaya za Watanzania zilivyo, watu tunaishi kwenye squatter, hakuna kitu hapa. Kwa mazingira haya lazima nchi ifilisike, na lazima watenge, wanywe chai, wajinufaishe, wananchi mpigike. Na katika hizi ardhi 95,456 ambazo zimerasimishwa, kuna zingine holela 87,240. Hizo wanasema leseni za makazi. Nchi nzima inaongozwa na Dar es Salaam 16,541 maeneo holela. Maeneo yaliyorasimishwa yana hati ni 35,344. Dodoma 20,583. Maeneo yaliyomilikishwa kisheria ni 4,473. Yaani haya niliyosoma 20,000 ni maeneo ya leseni za makazi na makazi holela. Nchi gani? Tunakwenda wapi? Lazima tusimame na Bunge la Wananchi wa Tanzania ambalo linaongozwa na Madam Speaker, tunatakiwa tusimame. Hatuwezi kuwaacha hawa wakawachezea Watanzania. Watanzania wamechoka, matumaini yao yako kwa bunge hili la wananchi kwa sasa. Na matokeo yake kuna watu wanafika mahala serikali baada ya kuona wametenga hela ndogo hawawezi kulipa fidia, wanawanyang'anya tu. Mtanyang'anywa. Mkishanyang'anywa mtalalamika, mnaenda kwenye serikali hiyo hiyo. Unatoka mlango huu unaingia mlango ule, serikali ni hiyo hiyo. Hatuwezi kukubali hii hali ikaendelea. Watanzania tukatae, na tukatae kukubali, lazima tukatae na tuwe sahihi katika kukataa. Tukikubali kutumika, endeleeni tutumike, lakini madhara yake hayapo kwako. Madhara yatakuwa kwa mtoto wako, na we mwenyewe unapata madhara kidogo kidogo. Ndio yale aliyosema mbunge wa Itilima, mheshimiwa akasema kwamba alikula babu unalipa mjukuu. Kwa hiyo ninyi hamjui wa Tanzania, CCM baada ya kuona sasa wamesha feli, waliamua kuondoa tuition ambayo ilikuwa inawaelimisha watoto wao. Leo watoto wao wanawasomesha huko kwenye mashule makubwa makubwa. Mashule yako wewe wasema hakuna tuition, kwa sababu wanajua mwanao atapata elimu. Sisi tupo tunashangilia. Ni hatari katika maisha yetu. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa muda huu ambao umenipa, dakika zangu zimeisha. Ndugu wajumbe, tunawashukuru sana.
Mheshimiwa Spika, lakini pia asante kwa kuandaa uchambuzi wa bajeti, lakini pia asante kwa kuliandaa na kulifanya kwenye jimbo la Kinondoni ambako mimi ni mwenyekiti wa wanawake. Inavyoonekana kwenye bajeti hii, bajeti inalenga kuhalalisha hizo trilioni 7 ambazo Mheshimiwa Katibu wetu aliziongelea kwa ajili ya serikali na wafanyakazi wao.
In reality ni kwamba sasa budget ya 2024-2025 imekuwa inaenda kuonyesha fashion za magari na jinsi ambavyo serikali inakuwa na pesa nyingi za kufanya anasa na sio kwa ajili ya kufanya kazi za wananchi. Wamama mitaani, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa BAWACHA, naomba niongelee wamama. Wamama mitaani wanaendelea kuteseka na kausha damu, lakini tunaona Bank of Tanzania BOT ikiendelea kukaa kimya, serikali inaendelea kukaa kimya. Wamama hawa hawana sehemu ya kukopa kwenye mifumo iliyo rasmi kama benki au taasisi za kukopesha wamama hawa. As a result, wanaenda kukopa mitaani kwa watu ambao wanawatoza riba kubwa, wanaendelea kuteseka na hizi riba, na mwisho wa siku wanafilisiwa majumbani mwao, wanapokonywa TV zao, wanapokonywa masofa yao, wanapokonywa majiko yao. Mwisho wa siku hawa wamama hawana sehemu ya kwenda. Na pia tungeomba serikali iweze kuangalia wamama wa mitaani, lakini pia niwaongelee vijana wa Tanzania. Vijana wa taifa hili walitegemea kumsikia waziri wa fedha akisema kwamba asilimia ya mishahara yao itapandishwa au kazi zitapatikana mitaani, lakini hatujamsikia waziri wa fedha akisema vitu hivi. As a result, waziri wa fedha ameendelea kusema kwamba Watanzania wataendelea kutozwa kodi, wafanyabiashara wanaendelea kuteseka na hizi kodi lukuki. Wafanyabiashara wa Kariakoo walipaza sauti na hawakusikilizwa ipasavyo. Tunategemea serikali hii ya CCM ije na mifumo tofauti na sio sawa na wanavyofanya hivi sasa. Kama taifa inategemea kukusanya kodi na faini ndo wafanye maendeleo na kuendelea kufanya utalii wa nje na ndani ya nchi, tutegemee taifa kufeli katika kupandisha uchumi wa nchi hii. Leo hii ili kufika hapa lazima ukutane na trafiki ambao wanawinda waendesha magari. Sio tu trafiki utakutana nao, bali utakutana na wale watoza ushuru wa parking TMS. Tunalundikiwa parking fees ambazo sio za ukweli. Hivi katikati nilimsikia Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa ana kesi ya parking kwenye gari yake, ingawa gari lake lilikuwa Oysterbay kwa miaka almost mitatu minne, lakini bado alikuwa ana fee ya kulipa ya parking. Watu wengi wanalalamikia hizi kodi, lakini hatuoni serikali ikifanya vyovyote. Mwisho, bajeti hii nilivyoisikiliza haina uhalisia, kwa sababu waziri wa viwanda anasema viwanda vinaongezeka, lakini mi naona viwanda vinaendelea kufungwa Tanzania. Ukitaka kuona kwamba sio rahisi kufungua kiwanda kwenye nchi hii, nenda ukaombe vibali vya kufungua viwanda. Utaambiwa uende ukamuone uende serikali za mitaa kuomba barua, utaambiwa uende halmashauri kuomba barua, utaambiwa, utazungushwa mara nyingi mno ili tu uje upate hivyo vibali, na mwisho wa siku inawezekana hata usipate hivyo vibali. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa serikali ya awamu ya sita na ambayo itakuja, ningeomba wabunge watunge sheria ya kwamba endapo kila tunapopata serikali mpya, hiyo serikali itakavyokopa basi ijue namna ambavyo italipa wanapomaliza muda wake. Hiyo itasaidia sana wananchi Itatusaidia tusiwe na madeni, lakini pia itastopisha serikali kukopa sana. Nashukuru sana mheshimiwa.